Na ndio maana utakuta watu tunalalamika mmomonyoko wa maadili, kwa sababu hata kama awe yupo mwalimu wa madrasa kakabidhiwa watoto kusomesha, anasomesha madrasa, kamchapa mtoto kwa kumtia adabu, ana ujasiri mama yake wa kufunga kibwebwe kiunoni akamkabili mwalimu akamtukana. Uko zamani jamii zilipokuwa zinasimamiwa mambo kama hayo yalikuwa hapana. Kwa hiyo mwalimu anakabidhiwa mtoto, akisoma asisome, mwalimu si jukumu lake. Akifanya utovu wa nidhamu akawa na adabu, mwalimu asimwambie kitu, mtoto wa watu. Kamtia adabu baada ya kukosea adabu, kesi inakuwa kubwa, inamgharimu mwalimu, na kapewa jukumu la kulea mtoto. Kumbe mwenyewe mama yake hajashindwa kumlea mwanawe. Atakwambia we mwalimu, zaa wako upige, mwanangu sikuleta hapa, sikuleta hapa apigwe. Huko nyuma haikuwa hivyo, unatiwa adabu na mtu yoyote, na ukirudi nyumbani unalia, unaongezwa na fimbo, useme ulifanya nini mpaka fulani kakupiga. Yule mtu mzima na akili yake hakurupuki tu akakupiga, kuna jambo ulilofanya, niambie, utasema mwenyewe. Maana zile za kule zitakuwa ndogo, hujatoka damu, hapa utapigwa mpaka utatoka damu. Sema ulifanya nini. Mtoto zama zile alikuwa ni wetu, lakini zama hizi mtoto wangu, kila mtu huyu wangu. Umimi, ubinafsi unatuharibia. Kwa hiyo lile neno aulia haliapply kwetu sisi. Hatuna wala, hatuna formula, tunaenda tu ovyo ovyo. Lakini penye formula, watu ambao wana usimamizi, mambo yao yanakwenda yakiwa na connection vizuri. Yaamuruna bil maarufi, waumini wako pamoja, wanakubaliana, wanadira, wanakubaliana kuyaamirisha yale mema anayoyataka Allah Mola wetu. Sasa na sisi ili tufanikiwe, tunatakiwa tujiseti tuwe hivyo. Tukubali tu sisi ni watu, tuna dini yetu, tuna mila yetu, tuna utamaduni wetu, tuwe tayari sasa kuulinda na kuactivate uwe juu unafanya kazi kwenye maeneo ya jamii zetu za Kiislamu. Yale mema tuliyoambiwa tuyape umuhimu, basi tuyape umuhimu, yawepo, yafanyiwe kazi na yawe yanalindwa. Na mahala walipo waumini, wayanhauna anil munkari, wanakatazana maovu. Yale tuliyoambiwa maovu hayatakiwi, na sisi tuyachukie, na tuwe tayari kusema kwenye maeneo yetu ya jamii yetu kwa upana wake, maovu yote hatuyaruhusu, hayaruhusiwi. Isiwe madamu anayafanya fulani, fulani hatuwezi kumwambia, mwachieni. Fulani ana uwezo mkubwa wa kuwashawishi na wengine wakafanya yale mnayosema mmwachie, ndio yanaenea. Tukikubaliana hili hatulitaki, sote tuseme hatulitaki, ili tuwe na nguvu ya kulikataa hapa liondoke. Jengine walilonalo waumini, wayuqimuna salata wayutuna zakata. Mahala walipo waumini, utaona nidhamu ya maisha yao, kipaumbele chao ni sala. Wanasali sala za jamaa, wanaume wamefaradhishiwa kusali jamaa. Na waumini mahala walipo wanatoa zaka kwenye mali zao. Chuma mali yako iwe ya halali, ikifikia nisab na ikipitiwa na haul, una wajibu wa kuitolea zaka, kuitakasa mali yako na kutakasa nafsi yako mbele ya Mola wako. Kama tutalisimamia hili suala vizuri la zaka na tukadumu kwenye swala za jamaa, hapana mtu atakayekuwa na dhiki ya maisha mpaka akafariki kwa maradhi yanayotibika kisa kakosa pesa ya matibabu. Tutaishi vizuri. Na la tano ambalo linapatikana kwenye jamii ya waumini, wayutiuna Allah wa rasula, waumini wanaume na wanawake wanakuwa maisha yao yote ni taa, wanatii amri za Allah na wanatii maagizo ya mtume wake. Mambo matano kwa upande wa waumini: wanaamrisha mema na wanakataza mabaya, wanasimamisha sala na wanasimamia vizuri zoezi la zaka, Halafu wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Kitabu na sunna hapo kinatawala. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa waumini watendaji ni hawa tu ndio ambao Allah atawarehemu. Waumini wasio watendaji kwenye mambo ya kiimani hawana rehema ya Allah. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa waumini watendaji ndio ambao Allah atawarehemu. Aya imemalizia kwa kusema inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu. Azizun maana yake alghalibu alladhi la yughlab. Allah siku zote yeye kwenye mambo yake huwa ni mshindi tu, hashindwi. We ukimtegemea asiyeshindwa na we hushindwi. Umefahamiana? Mwenyewe Allah akatuambia kwenye suratu Muhammad, wala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Mkiwa waumini kweli, msijifanye wanyonge. Muumini utakuwaje una maneno ushindwe kusema, maneno ya kiimani yenye hoja, yenye dalili, unajua ulipoyatoa, halafu ushindwe kusema. Wala tahinu, msijifanye wanyonge. Watadu ila salmi, mkawa ni watu wa kusalimu amri kila mnalofanyiwa na wawashirikina mnawakubalia tu. Msiishi hivyo. Wa antumul a'launa, hali ya kuwa nyinyi mko juu kuliko wao. Tena jengine kubwa zaidi, wallahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Wallahu waliyul mu'minin, Allah ndo kiongozi wa waumini wote. Walan yatirakum a'malakum, halafu kwenye utekelezaji wa majukumu yenu munalipwa, na Allah hafanyi upunjaji wowote kwenye kulipa amali za watendaji. Sasa nyinyi mnafanya, mnalipwa. Hawa wanachokifanya hasara, wanaofanya ya hasara wakuzidini nguvu, nyinyi mnofanya mnalipwa, na mko chini ya usimamizi, chini ya uangalizi. Kwa hiyo Allah kajiita wallahu azizun hakimun, inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu. Kwa hiyo wanaomtegemea Allah wanakuwa wana nguvu, kwa sababu wamemtegemea mwenye nguvu. Na Allah mambo yake yanakuwa anayapanga kwa hikma, hatumii nguvu zake kibabe. Kwa hiyo mkifata mipango ya Allah, nyinyi mtakuwa ni watu wenye kufanya mambo yenu kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu Allah mambo yake yote kayapanga kwa hikma maalum. Wito wetu ndugu zetu katika imani, jambo ambalo tunalinadi ni letu. Kuingia katika uwajibikaji, kulifanyia kazi ndo ajira yetu. Siku zetu za kukaa duniani ni chache. Tunachokifanya leo ndo rasilimali yetu ambayo kesho itatufanya tukawe waheshimiwa. Tusiwe wavivu kuwekeza kwenye dini. Dini ndo iwe kipaumbele chetu cha kwanza, alafu mambo yote yafate nyuma ya dini. Tukikubaliana kuwa pamoja, tukafanya mambo yetu kwa ushirikiano, tutakuwa na nguvu ya kufanya lile tunalolitaka liwe likawa, na lile tunalosema tulidhibiti lisiwe likashindikana, lisifanyike. Tutaishi kwa raha katika maisha ya mpito na tutakwenda kupata malipo ya kutosheleza mbele ya Allah, kwa sababu hichi tutakachokisimamia kwa misingi hiyo kitakuwa ndio mtaji wetu siku ya malipo. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe wamoja, kila mmoja akubali kutenga wakati wake. Nimalizie tu kwa kutoa nasaha zangu tatu. Kuna mmoja katika tabiina alikutana na mwenzake akamwambia niusie. Tabiina ni watu walioishi wakati wa masahaba baada ya kufariki kwa Mtume. Hawa tabiina hawakumwahi Mtume wengine, lakini waliwahi kuishi na watu walioishi na Mtume. Kwa hiyo mmoja akakutana na mwenzake huyu tabia, akamwambia niusie. Akamwambia ninakuhusia jambo moja, ugawe wakati wako wa kila siku sehemu tatu muhimu. Kwa hiyo na sisi tuuchukue huo wasia, kapewa mwingine lakini una manufaa.
Ugawe wakati wako katika sehemu tatu muhimu. Wakati wa siku moja yenye saa 24 usiku na mchana, ugawe sehemu tatu. Si lazima uwe na resho sawa sawa, thuluthi tatu sawa sawa, si lazima. Lakini vipaumbele vyako kwenye saa 24 viwe kwenye mambo matatu makubwa. Kamwambia tenga wakati wako kwa ajili ya ibada, kwa sababu ndo jukumu la awali la kila muumini duniani. Pangilia vizuri time yako ya siku, ujue adhuhuri na wajibu wa kutekeleza sala ya jamaa, la asiri na wajibu wa sala, magharibi, isha na asubuhi. Hizi uziweke katika mahala pake, zisiingiliwe na kitu kingine.